Kwenye hii video tutajifunza namna ya kuandika summary kutoka kwenye video kwa kutumia software. Yaani kwa mfano kuna somo training imefanyika labda kwenye YouTube au una video hapo kwenye kompyuta yako, unataka ile video uiandikie summary. Huna haja kuiangalia, kuisikiliza kama ni audio, kama ni video, alafu uielewe, alafu ndio uje uandike ulichokielewa. Of course hiyo kazi ngumu. Siku hizi zipo software. Kwa hiyo software una upload video ambayo unayo kwenye kompyuta au video iliyokuwa kwenye YouTube, unampa linki tu, yeye anaenda anaitizama hiyo video kisha anaandika nini kwenye video kimezungumzwa. So hiyo ndio ambayo tunaifanya kwa leo. Kwa hiyo inaweza kawa ni training. Kwa mfano kama huyu anafundisha, yupo kwenye training hapa na ana ubao kabisa, ana present kitu, tunataka alichokifundisha tukiandikie notes, okay? Lakini kuna hutuba inaweza kawepo pia, kama unavyoiona hii ni hutuba ilikuwa inatamkwa na kiongozi fulani. Sasa unataka ile hutuba uiandikie summary, uiandikie report, hutuba ilikuwa inahusu nini. Sasa huna haja kuisikiliza, teknolojia imeshahama huko. Kwa hivi leo tutajifunza sasa kutoka kwenye video. Kuna video ambayo ni speech kabisa, speech rasmi ya viongozi wakubwa, inatakiwa ile speech uiandikie maelezo, utaona bila kutumia muda mwingi of course. Au video inaweza kuhusiana na training pia. Mtu anafundisha kitu YouTube, okay, ana demonstrate kitu, vyote vinaangaliwa hivyo na vinaandikwa vizuri sana. Lakini interview baina ya watu na mtu, imefanyika interview, unataka ujue ile dialogue iliendaje, nani aliuliza nini, akajibiwa nini. Okay, na hapo hapo kufanya research. Sasa mimi sources zangu ni hizi, mimi natumia sources za YouTube, lakini wewe utatumia YouTube na utaupload ambayo ipo kwenye kompyuta yako. So utakuja Google, utaandika AI Studio hii hapa, kisha utaklik enter. Utakuja kubonyeza hii link ya kwanza Google AI Studio. Ikishafunguka sasa hii hapa, utakuja kuchagua hii hapa get started. Ukishabonyeza get started itafunguka namna hii. Isipokuwa wewe unaweza kaambiwa uingie kwa Gmail na nini. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwenye hii video alifundisha nini. Of course video ni ndefu sana, ina dakika 57, karibia lisaa. Mimi nataka niandike sasa notes nikajisomee mwenyewe, sina haja kuangalia. Kwa hiyo nitachokifanya, ninakuja kwenye video yenyewe, mfano video yenyewe ndio hii, na right click na copy video URL. Kwa hiyo naweza nikaikopia hapa au nikaja nikaichukua hii hapa kwenye address bar, web address bar. Lakini mara nyingi bora uichukue hii copy URL ya video ya YouTube. Kisha narudi hapa katika ile site tuliyofungua Google Studio. Nakuja hapa kwenye hii alama ya plus hapa chini ambayo inasema insert image, video au audio, iweze kazichambua hivyo vitu. So na click, mimi naanza na video. Video hii ipo kwenye YouTube, kwa na click YouTube video. Kisha nakuja hapa na ipaste ile URL nilocopy. Kwa hiyo yenyewe itaigenerate. Itaitafuta hiyo video iko wapi, itaileta hii hapa. Okay. Kisha hizi zote naacha, naweza nikamwambia aanzie labda dakika fulani mpaka dakika fulani, okay, hapa, lakini naacha default. Na click save, ataileta hapa. Afu video ile imefundishwa kwa Kiingereza, lakini mimi naambia andika kwa Kiswahili. Summary ya kilichofundishwa kwa mpangilio. Okay. Okay, nikishafanya kitu kama hichi nabonyeza hii button imeandikwa run and control hii hapa, hii. Na click. Kwa hiyo atachokifanya, ataisoma hiyo video, ataisikiliza na kuiangalia nini kinafanyika. Of course Gemini wana model ambazo zimetrainiwa vizuri, zinaangalia hadi kinachoandikwa ubaoni ni kitu gani katika hii video, anaandika nini ubaoni, alafu ana add na yeye na knowledge yake pia. Okay, so hapo anaichambua hii video. Okay, akishaichambua hii video, chini hapa anaandika sasa kilichozungumzwa ni kitu gani katika nini, katika hiyo video. Okay, so video ya pili ni hii, kipindi hii inaendelea kugenerate. Kuna hii hapa ya kiongozi huyu hapa, nataka nijue hii walikuwa wanazungumzia kitu gani, na right click copy video URL, alafu nitakuja hapa, kimaliza hii nitaipaste. Okay, kadri video inavyokuwa ndefu kimuda ndivyo thinking inavyokuwa kubwa. Yaani kwa sababu anakuwa na think, anaitumia muda mrefu kuichambua ile video. Anaweza akachukua dakika kama dakika nzima anaweza akaichukua kuichambua ile nini? Kuichambua ile video. Lakini video ingekuwa fupi kishamaliza tayari ingekuwa.
Okay, sasa hapa anatoa sasa, yeye ameiangalia ile video kisha anakuja kwamba hiyo video inazungumzia misingi ya elimu ya biashara, business administration. Kwa kuangalia hii inazungumzia masuala ya business kwa wanafunzi, nafundisha mambo ya business. Kwa hiyo amezungumzia mambo haya, umeona ameenda hivi masomo ya msingi ya biashara, core subjects na accounting, finance, marketing, management, masomo ya kina na utaalamu, specialization, kuna haya changamoto hizo, na alikuja kuhitimisha kwa staili kama hii. Kama hujalizika na maelezo, unaona machache, namwambia ongeza. Lakini pia unaweza kuchukua labda pengine hotuba hii ya Trump, nilisha copy, nikija hapa nabonyeza hii hapa YouTube video, kisha naipaste hapa namna hii, afu nabonyeza save, afu namwambia chambua, chambua na hii, kisha nabonyeza button hii hapa imeandikwa run. Kwa ataichambua hii, ataichambua na yeye ataleta kwamba wao wamezungumzia nini. Okay, good. Kipindi anaendelea, option nyingine ya mwisho, video hii inaweza kawa ipo kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utakuja hapa una upload sasa file. Sasa hapa una upload nini? Una upload file, una upload hiyo video, kisha atakuletea uchambuzi hapa chini. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukachambua videos kutoka. Sasa kuna muda mwingine unaweza kukutana na errors kama hii. Wewe unaangalia, so unafanya afu uangalia pembeni, angalia kinachoendelea hapa. Ameferi. Okay, ameferi kufanya nini? Kugenerate. Manake hizi tools muda mwingine na wenyewe zinapata error, ni programming, zimetengenezwa kwa programming. Kwa hiyo zinapata error. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza hii sehemu imeandikwa playground kuanza new conversation. Alafu nitakuja kubonyeza hapa YouTube video na ipaste tena kwa ajili ya kuanza new conversation, kisha nabonyeza save. Kisha namwambia chambua. Okay, kisha nabonyeza run and control. Okay. Kisha bonyeza run and control, ataicheki hii video kisha ataleta matokeo hapa chini. Okay. Ataleta matokeo hapa chini. Alafu unaweza kumwambia sasa nipe, kipindi anaendelea anaanza kumwambia nipe sources zingine wanazo zilizozungumzia jambo kama hili. Ndio maana ya research. Kwa hapa anaeleza sasa huyu bwana alikuwa anazungumzia kitu gani? Alikuwa anazungumzia mradi wa Stargate ambao unatengenezwa huko Marekani wa AI. Makampuni yaliyowekeza kama Microsoft, Bill Gates pamoja na au OpenAI wamewekeza katika mradi huo wa AI data center wa Marekani. Okay? Sasa anajaribu kutoa maelezo ya hiyo video ilikuwa anazungumzia kitu gani na walikuwa wanaulizana nini hapo katika hiyo video. So utasoma. Kwa naomba nipe sources zingine zinazozungumzia jambo kama hili. Ndio maana research. Kwamba mbali na hayo maelezo kuna sehemu nyingine wanazungumzia kitu kama hiki, unajaribu kufanya brainstorming. Kwa hiyo ata search kwenye repository mbalimbali huko kuona kingine kinachofanana na hichi ambacho kimezungumziwa hapa, okay? Kisha atakuletea majibu hapa chini. Okay. So tukutane katika video inayofuata.